Wanafunzi wengi na wazazi wao wamejipata kwenye njia panda baada ya kusafiri kwa ufunguzi wa shule bila kufahamu kuwa Wizara ya Elimu imeahirisha ufunguzi wa shule kwa wiki moja kutokana na mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa nchini. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alitoa taarifa hiyo usiku wa manane, na hivyo wazazi, wanafunzi na walimu hawakuwa na ufahamu walipoelekea maeneo mbalimbali kwa ufunguzi wa shule. Elizabeth Kisiang'ani ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha, Wizara ya Elimu wiki iliyopita iliwaagiza maofisa kuwasilisha takwimu za taasisi zote za elimu ili kuisaidia serikali katika kutathmini utayarishaji wa shule hizo kwa muhula wa pili ambapo ilipaswa kuwa siku ya leo. Taarifa zilizopokelewa Wizara ya Elimu zikiungwa mkono na taasisi nyingine husika za serikali zinazoonyesha kuwa baadhi ya shule katika mikoa mbalimbali nchini zimeathirika vibaya na mvua hizo. Madhara mabaya ya mvua katika baadhi ya shule ni makubwa kiasi kwamba itakuwa jambo lisilofaa kuhatarisha maisha ya wanafunzi na wafanyikazi kabla ya hatua za kuzuia maji kuchukuliwa ili kuhakikisha usalama wa kutosha wa jamii zote za shule zilizoathirika.
Sisi wengineo kama wazazi kutoka kaunti ya Bungoma ama Kenya mzima, kuna mzazi anaweza amka asubuhi ama amejipanga kulipia mwanafunzi wake school fees ili hali afike shule, na inakuja inapatikana, inasemekana ya kwamba amefika shule ile hali pesa yenye amelipia mwanafunzi kufika shule ana ni transport nyingine kurudisha mwanafunzi wapi nyumbani.
Kulingana na tathmini hii, Wizara ya Elimu imeazimia kuahirisha kufunguliwa kwa shule za msingi na sekondari kwa wiki moja hadi Jumatatu Mei tarehe 6, ambapo ni hoja yake Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu aliyoitoa usiku wa manane, huku ikiwa kizungumkuti kwa baadhi ya walimu, wazazi na hata wanafunzi, maana wengi wao walikuwa washawasili shuleni mwao punde tu kulazimika kurudi manyumbani.
Leo kuna kitu ambapo kimenikera sana na nimehuzunika kama mmoja ya wazazi hapa nchini Kenya. Yes, kuna mafuriko, watu wanakufa kwa sababu ya maji inajaa. Lakini hii Kenya mimi nashindwa mipangilio zake zinakuanga wapi? Na ndio maana mimi huwa nasema president yoyote akichaguliwa aangaliinge mawaziri ambapo anachakua. Yaani unaamkaje tu usiku saa 6 watu tuko tunalala tunaota, na wewe unatuma message hadi kesho shule hazifunguliwi.
Unapata wamepika chakula kwenye shule, hizo chakula wanapopika wamepika ndio chakula, na wazazi pia wanajua kwamba wanafunzi inafaa wafike shule siku ya leo, ile hali wazazi kuna mahali wamekwazika kitu kama hicho. Wangealati wazazi mapema, ikifika kesho yake ama baada ya wiki moja, wakiona siku imekaribia kufika kwenda shule, waambie wazazi mapema. Sasa hivi wazazi wanafika mahali wanalia.
Kwa kweli ukitaka kuruka agana na nyonga ya tafakari hayo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, nite Elizabeth Kisiang'ani.